Majira ya alasiri tunapobisha hodi katika hoteli mojawapo za kifahari katika mtaa wa Muthaiga mjini Nairobi. Loise Kim anavyofahamika na mashabiki wake katika safu ya burudani, alizaliwa mnamo mwaka wa 1973 eneo la Kabete, kaunti ya Kiambu. Angali mchanga, msanii huyu wa nyimbo za Injili hakuwa na ndoto ya kuwa mwanamuziki, hivyo alijishangaza mwenyewe. Vibao vyake vikiendelea kuyanata masikio ya wengi, ni muhimu kukufahamisha tu alikoanzia fani hii.
Sikuwa serious. Actually ni anko yangu alisikia na anasikia sauti yangu ni nzuri, akaniambia nitakuitia producer akupatie booking date. Na nilipobukiwa, na previously nilikuwa nawaambia mimi siwezi kuwa mwimbaji kama nyinyi, sababu he is also a singer, ili niwe nikiweka CD zangu pale na hakuna mtu ananunua. Lakini akaniambia bahati yako sio yangu, na tena hujui favor ya Mungu itakufikisha wapi. So nikajipata nikiimba, na nilipoimba ile CD ya kwanza nikapata ikihit in the market sana sana juu ya nyimbo tatu nilifanya hapo. Wimbo ya kwanza ilikuwa Monjiari, na ya pili ilikuwa Deihenyaine, na ya tatu Wimutheru.
Kama tansia nyingine yoyote ile, uamuzi wa kujitosa katika fani ya mziki una gharama yake. Loise Kimani alikumbana na vizuizi kadha wa kadha.
Challenges za kwanza ni piracy. Piracy ndio ime take over music. And when I started singing, venye nilikuwa naziuza siuzi sahi. Sababu those days we used to sell per album, but nowadays hata ukitoa album hautauza, na tena watatoa wimbo mmoja kwa hiyo album ile best, wachanganye na mwimbaji mwingine na mwingine, wanaweka kwa USB, unazisikia huku nje na matatu na hata pikipiki unazisikia zikicheza. So there is not, and actually they sell a lot kutuliko because they sell from 600 bob kwenda juu, na yeye album, I mean album maybe you might be selling in to 100 shilling.
Umekuwa mwongo mmoja wa changamoto na pandashuka za maisha hapa na pale, huku akijaribu kuchukua nafsi yake kikamilifu kama mwimbaji. Mitindo yake ya Injili na sifa sio tu makwao, mkoa wa kati, amefanikiwa kiasi kwamba sasa amezindua albamu yake ya 8 inayofahamika kama Queen kwa uraibu wa umma.
When I was thinking about that song, my wish ama my will was that to see that each and every woman is given or treated like a queen, ama anapendwa na ile pendo la ukweli.
Licha ya kuwa nyimbo za msanii huyu zimeegemea sana ujumbe wa mapenzi na ndoa, yeye mwenyewe anakiri kuwa hana mchumba.
I try to omit that question so much. Yeah, but I'm divorced. Niko na watoto wawili. Mmoja kijana mkubwa sana mrefu kuniliko, yuko Mount Kenya University, almost completing his studies. Na haka kengine kamemaliza last year university.
Awali mwezi huu, ufanisi wake ulivikwa taji katika tamasha la Groove Awards, ambapo aliibuka msanii bora wa kike mwaka wa 2015.
This is the favor of God. It's not by mighty, it's not by power. It's all about God all the way. 10 years ago, in Gikomba Market, chagua mbili, chagua tatu. But here I am 10 years ago. This is all about God.
Na mwimbaji huyu anawaahidi mashabiki wake albamu yake ya 9 ambayo itazinduliwa hivi karibuni. Na wosia wake kwa wasanii wanaoibuka ni huu.
Advice yangu ya kwanza ni wajipromote kabisa. Na njia hii, kwanza wakisikia mahali kuna mkutano, hivyo ndivyo nilianza. Siku hata nakaribishwa, wananiona kule. Wanaenda kwa zile meetings, wanaomba chances na watapewa. Hivyo hivyo mdogo mdogo, na tena kupeleka kwa media. Unajaribu kupatia watu wa media ndio waweze kukuchezea ule wimbo, na Mungu atakufaidi, atakubariki.
Njĩra nĩ rĩrĩa mũico woimĩrĩte wĩra tene, ũkĩgũra kahũa karũciũ ũkĩmũtwarĩra.
Boniface Ngunjiri, QTV.